Shalom shalom ndugu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aupaye uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa. Namshukuru Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake kunipa kibali tena kunileta mbele zenu mahali hapa ili tupate kujifunza na kupata maarifa kutoka kwenye neno lake takatifu. Leo nimepata kibali ya kuongelea kuhusu wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafu, marehemu, wafu, wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na kusoma kitabu cha Luka, Luka 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Ibilisi akamwambia, na nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini nimeanza kusoma somo hili? Kwa nini nimeanza kusoma Luka 4 mstari wa 6? Kwa sababu nataka kukuonyesha kuwa shetani amewekwa hapa duniani ili kuwa mshtaki wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anajiita yeye ndo mmiliki wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Anajiita mmiliki wa dunia. Hapa ni Yesu hapa baada ya kubatizwa Roho Mtakatifu alimuongoza kuingia nyikani, akafunga siku 40. Sasa ile muda amefunga siku 40, ikafika siku 40 akahisi njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kwenye gumu lolote unalopitia kwenye maisha yako, aidha ugumu wa kupata kazi, ugumu wa kupata mme, ugumu wa kupata pesa, ugumu wowote, maradhi, matatizo ya kila namna, vifungo, pale unapofikia mwisho wa mawazo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unahangaika na hilo jambo, shetani huwa anazungumza na wanadamu. Shetani anakuja kukunong'oneza na kukwambia fanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo mtihani wangu unakuja. Na hapa shetani anamwambia Yesu kuwa kwamba akamwambia Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ishawekwa kwenye mikono ya shetani. Ndio maana leo tunasema kuna watakatifu. Ndio maana leo tunasema kuna wenye imani. Yule mwenye imani, ili kujua na imani, lazima ashinde nguvu ya mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa na imani hujamshinda adui shetani. Ili uitwe mwenye imani lazima uwe umemshinda shetani. Maana shetani ni mshitaki wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mshtaki wa mwanadamu. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, leteni maombi yenye hoja zenye nguvu, ili mshtaki wenu asije akawashtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopeleka maombi yako hayana hoja ambazo zina nguvu, shetani anapopeleka hoja zake kuhusu wewe, anakushinda hoja zako. Ndiyo maana hupati majibu ya maombi yako. Wewe ni mchafu, wewe ni mzinifu, wewe unachepuka, alafu unaomba Mungu akupe mwanaume mwema. Unapoomba yale maombi kwa Mungu, sio kama hayamfikii Mungu, anamfikia yale maombi, lakini anapomfikia yale maombi, shetani anaweka hoja zake kwenye yale maombi kuwa huyu ni mwongo. Umesema wasizini, umesema wasifanye hivi, lakini huyu angalia anaenda kinyume. Shetani anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anakujua. Sasa Mungu anapoangalia kuwa kinachosemwa ni ukweli, maombi yako yanakosa hoja yenye nguvu ya kupewa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwa nini nimeanza kusoma huu mstari? Kwa sababu nataka kukuthibitishia hii dunia iko kwenye mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutaongelea kuhusu wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 9, Mathayo 10 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 10 mstari wa 28.
10 mstari wa 28. Kwa nini naongelea wafu? Kwa sababu hapa duniani kuna kitu kinaitwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa misukule, kuna kitu kinaitwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wanajiuliza maswali, na kila msiba ukienda kwenye msiba wote unasikia Bwana alitwaa na Bwana alitua na Bwana ametwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila msiba wanamtaja Bwana, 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 Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna misiba mingine Mungu hahusiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia mtu mzimu, msukule, huyo hayupo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mali ya shetani. Sasa naenda kusoma maandiko ili nikuthibitishie hiki ninachokitamka. Kuna watu wanakufa na wanatumika na shetani bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 28 inasema, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Tafadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anakwambia usiwaogope wanaoweza kuwauao mwili, usiwaogope wawezao kuwauao mwili, msiwaogope wauao mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina nani wanaoua mwili? Na mwili unauawa vipi? Shetani ana uwezo wa kufisha mwili usionekane kwenye macho ya kibinadamu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona mtu amekufa na anakutokea, huyo hajafa, huyo ameuawa mwili, lakini roho ingali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameuawa mwili, shetani. Hapa neno la Mungu linakwambia usimwogope anayeweza kuua mwili. Shetani ana vibaraka vyake, wachawi, waganga, mizimu, mapepo. Hivi vyote ni vitengo vya shetani. Freemason. Hawa wote wana uwezo wa kuua mwili huo. Kama hauna Mungu, huo mwili unaweza ukafishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza kukufisha mwili. Ndio maana watu wanachukuliwa msikule, anafisha mwili. Kibinadamu hawatakuona kwa macho ya nyama, watajua ushaga kufa, lakini wewe bado uko hai, maana nafsi yako bado ipo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi yako bado iko hai. Kwa hiyo anakuambia usiwaogope wanaoweza kufisha mwili, mbali yeye afishaye mwili na roho. Anayefisha mwili na roho na kuwatupa watu jehanamu ndiyo Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio anayetakiwa kuogopwa, sio mwanadamu anayeweza kufisha mwili. Ili mradi unamkabidhi Yesu maisha yako, ili mradi unamkabidhi Mungu maisha yako, utakuwa salama. Yule afishaye mwili hatapata kibali ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwili wako utakuwa ni hekalu la Mungu. Shetani hana mamlaka ya kuzuru hekalu la Mungu, hana mamlaka ya kusogelea hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama huna Mungu, shetani atakuwa na mamlaka ya kugusa mwili wako. Na anapogusa shetani mwili, Bwana Yesu asifiwe sana, anapokufisha mwili shetani anaweza kukutumia apendavyo, maana roho bado iko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona watu wanatumika huko, yani shetani anapokuchukua hapo anaenda kukutumia kuzimu kule. Anaweza kukurudisha hapa kwa misheni yake maalum. Fulani tunamuona, fulani tunamuona, nani yuko wapi? Unaambiwa babu yako anataka uwe hivi, babu yako anataka uwe hivi. Ukiona unaambiwa vitu kama hivyo, kwanza akili yako iende kuwa huyu mtu aliyekufa hajakufa, hajafa kwenye mapenzi ya Mungu, bado anatumika na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu anayerudishwa, huyo mtu anayerudi kuwa amekufa, huyo mtu unayemuona usiku, huyo mtu hajafa kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayekufa kwenye mpango wa Mungu, huyo mtu analala na kusubiria ufufuo na hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukamwamsha wewe, maana tayari ashawekewa misingi ambayo hauwezi ukamwamsha. Huo mwili shetani hana mamlaka nao tena. Lakini yule ambaye hayuko kwa Kristo, yule ambaye hajavaa ulinzi wa Kristo, huo mwili wake unaweza ukafishwa na akatumika na shetani. Anaweza akachukuliwa msukule, shetani anaweza akamfanya vyovyote anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuate kwa makini. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna maarifa ambayo imekosekana kwa mwanadamu.
Maarifa iliyokosekana mwanadamu ni kuzijua njia za Ibilisi. Maana maandiko amesema kuwa hatukosi kuzijua njia za mwovu Ibilisi, hatukosi kuzijua njia za shetani. Sasa kama kweli umeokoka na unampenda Mungu, lazima uzijue njia za shetani. Kuwa shetani anaweza akaingilia wapi kwenye maisha yako, anaweza akatumia njia vipi kushambulia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akatumia njia gani ili kukushambulia familia yako, ili kushambulia kizazi chako? Anaweza akatumia njia gani? Na hizo njia unapozitambua unaziziba kwa jina la Yesu Kristo, na anakosa kibali cha kuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga sana maarifa. Kwa nini anaongelea maarifa? Maana shetani anachotaka ni kukuaminisha kuwa hiki kitu ni sahihi, kumbe sio sahihi. Wewe unataka mali, kwa sababu hapa tumemaliza kuona kuwa anasema vyote viliko duniani viko chini yake. Pesa, utajiri, nini, watu ndio vinavyoangamiza siku hizi, wanawake, mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaambiwa njoo, tunakupa mali kwa masharti nafuu, tunakupa mali bila masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sauti ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Freemason ni ushetani. Na huyu anakudanganya waga, shetani hana kitu ambacho anaweza kukupa bure. Akikwambia hivyo utaenda haraka haraka, lakini ukishaingia kwenye mitego yake anaanza kukuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awasaidie sana. Lakini naomba ufuate somo hili kwa makini na kisha utapona, maana hapa naganga ufahamu wa mwanadamu, narudisha maarifa iliyoibiwa kwa mwanadamu kwa jina la Yesu Kristo, na maarifa hiyo itarudi. Kuwa makini, nifuate kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Tuone shetani anaweza akatumika vipi kwa mamlaka ya mwili. Shetani anawezaje kutumika na mtu aliyekufa wafu? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akatumika vipi na huyo mtu? Fungua kitabu cha Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli. Samueli wa pili, Samueli wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza, kumlazi. Samani. Samueli wa kwanza 28 kuanzia mstari wa 8. Samueli wa kwanza 28 kuanzia mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, basi Sauli akajigeuza. Hapa tunaenda kuona shetani anavyokuwa na kibali cha kutumia wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali cha kutumia wafu. Mtu aliyekufa shetani ana kibali cha kutumika naye. Kama huyo mtu hatakuwa hana ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba niongee jambo hapa. Unaweza ukaniambia shetani alikuwa na uwezo wa kuutumia mwili wa mtumishi wa Mungu Samueli, wa nabii Samueli. Shetani kipindi kwenye Agano la Kale, kipindi Yesu hajaja duniani, Bwana Yesu asifiwe sana, alikuwa na mamlaka ya mili ya hapa duniani, alikuwa na mamlaka ya vitu vyote. Ndio maana watu wa Mungu walikuwa wanapewa ulinzi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea ndani ya somo utapata kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu, kwa ujio wa Yesu Kristo alipokuja duniani, alikuja kunyang'anya hiyo mamlaka, kukatengwa watakatifu wa Mungu. Wanaokufa kwenye mapenzi ya Mungu wanakaa sehemu nyingine, na wanaokufa kwa mapenzi ya shetani wanaenda huko kuzimu kutumika na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasubiria hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke siku za mwisho, siku ya mwisho, kuzimu nayo itatupwa jehanamu. Kuzimu sio ya Mungu. Kuzimu ni utawala wa shetani. Kuzimu ni kule shetani anakotumikisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kule shetani anakofanya mambo yake, kuzimu. Na kuzimu itatupwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 28 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. 28 kuanzia mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa Utambuzi ukanipandishie yeye nimtakaye mtaja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni mfalme Sauli. Sauli alikuwa ameenda kinyume na neno la Mungu. Hapa mtumishi wa Mungu Samueli ashakufa. Samueli amelala. Sasa Sauli anaenda kwa mwanamke huyu, mwanamke ambaye ni mtambuzi, ambaye anatumia ramli za kutambua, za utambuzi, anataka amwamshie yule atakayemtaja kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9 nasema, yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo na wa utambuzi na wachawi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mwanamke huyu mtambuzi huyu alikuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Sauli kipindi anafanya kazi mwanzoni alianza kwa mapenzi ya Mungu, lakini akaja akakengeuka baadaye. Sasa hapa anamwambia huyu mtu ni Sauli, lakini yeye hajui. Amejigeuza, amejibadilisha, amevaa mavazi ambayo sio ya kifalme. Anamwambia, lakini tazama, angalia Sauli alichowafanyia watu wenye utambuzi, wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu alikuwa anatumika kwenye vitengo hivyo vya utambuzi tambuzi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona basi wanitengenezea tanzi uhai wangu ili kuniua? Huyu mama kabla ya kufanya kazi yake ambayo Sauli imempeleka pale, alikuwa anaogopa kufanya hiyo kazi. Maana hapo nyuma walikuwa wanauawa watu ambao wanafanya kazi za utambuzi, za uganga, za kupandisha hayo mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yeyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu. Yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunapata kuona hili jambo ambalo alikuwa analifanya mfalme Sauli hapa ndiyo mambo anayofanya watu siku hizi, maisha ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaenda kwa mganga, anapandishiwa mapepo kwa ajili ya kuaguliwa, kwa ajili ya kuambiwa habari zake, kwa ajili ya kufanyiwa jambo. Ndivyo ambavyo alikuwa anafanyiwa kipindi cha nyuma, ndivyo hapa alipofanyiwa. Na hii kazi wanaifanya watu ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ambao watu walikuwa wako kinyume na mapenzi ya Mungu ndio wanahitaji vitu kama hivi. Mpaka sasa hivi kuna watu wanaenda kuabudu mizimu. Wanaamini hiyo mizimu bado ipo na inawasikia. Wanaenda kuomba utajiri, wanaenda kuomba sijui nini, wanaenda kuweka matambiko mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kinyume na neno la Mungu. Maana hao watu unavyoenda kuwafanya hivyo, hata kama unaona kuna jibu, ujue ni shetani anafanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mama baada ya kuendelea kufanya kazi yake akatambua huyu aliyekuja hapa nyumbani ni Sauli. Maana alipoangalia kwenye mambo yake hayo akamwona Samueli, akajua huyu ni nani anayeweza kumtaka, akajua ni Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kusoma neno. Mstari wa 13 ikasema, mfalme akamwambia, usiogope. Waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Anaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kumbuke ni mganga. Huyu ni mtambuzi ambaye anatumia uwezo wa kishetani kufanya ile kazi. Lakini alipoenda kumwamsha mtumishi wa Mungu ili Sauli aongee naye, maana Sauli alikuwa anataka aongee na Samueli. Alipomwinua akamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaulizwa, unaona nini? Akamwambia, namuona Mungu anatoka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu aliyemgusa, mtu anayeshughulika naye amejazwa nguvu za Mungu, ana uwepo wa Roho wa Mungu, anasimamiwa na Roho wa Mungu. Nimekwambia kipindi Yesu hajaja duniani, wale watu ambao walikuwa wanatumika na Mungu walikuwa wanakaa na ulinzi wa Mungu. Ile mili ilikuwa inalindwa kwa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alikuwa na mamlaka ya kuitumia, lakini ilikuwa imelindwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tukiendelea kusoma katika mstari wa 14, neno la Mungu linasema, naye akamuuliza ni mfano wa nani? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samweli mwenyewe, akainama uso wake mpaka chini akasujudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ndicho alikuwa anakitaka, Sauli ndicho alikuwa anakitaka hiki, maana yeye alikuwa anataka aweze kuongea na Samueli. Samueli hapa ameshakufa, lakini Samueli huyu amemuonya Sauli kipindi yuko hai, lakini Sauli hakutaka kufata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemuonya Sauli vya kutosha, lakini hakutaka kutosha, hakutaka kuelewa. Lakini hapa sasa amekufa, anamtafuta kwa namna yoyote ili aweze kuongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe ndugu katika Kristo, unaisikia sauti hii, unaisikia sauti za watumishi wa Mungu wakikwambia tubu na umgeukie Kristo, bado unang'ang'ana. Ipo siku utamtafuta Kristo na hutampata. Ipo siku utatafuta kuhubiriwa neno na hutalipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu leo na ubadilike, urudi kwa Kristo Yesu ili apate kukuokoa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu leo ubadilike. Badilisha mienendo yako. Unapoambiwa neno la Mungu ambalo ni maonyo na mafundisho, ujue kuwa ni muda wa kutengeneza, ni muda wa kutengeneza na Mungu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza na Mungu leo. Angali bado uko hai, angali bado uko mzima. Isije siku uanze kutafuta neno la Mungu kama umechelewa. Kadri muda unavyoenda, kadri unavyotembea kwenye misingi hiyo ya shetani, unaendelea kuzama siku hadi siku, unaendelea kupotea siku hadi siku. Toka leo umkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kisha upate amani ya nafsi yako. Kuna watu mnawaona ni matajiri, kuna watu mnawaona wanacheka, lakini hawana amani, lakini mioyo yao ina uchungu sana, kwa sababu hawako na maisha ambayo wanatakiwa kuwa nayo. Maisha yao wameshikiliwa na nguvu za shetani, maisha yao yanaamuliwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza maisha yako leo. Shetani anaweza kufisha mwili akakutoesha duniani, akaanza kutumika na wewe anavyotaka yeye mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe. Akapenda kuchukua msukule, au anaweza kukufisha mwili hapa akaenda kutumika na wewe kuzimu kule. Unasikia watu wanasema nilimuona fulani, fulani amenitokea, nani amenitokea. Mtu aliyekufa kwa nguvu ya Mungu hamtokei mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kurudi kama mzimu. Ukiona mzimu wowote ule, ukisikia dalili ya mzimu, ukisikia fulani anatajwa kuwa mzimu na ukahakikisha hizo habari ni za kweli, huyo mtu amekufa si kwa mapenzi ya Mungu, amekufa kwa sababu yule anayefisha mwili ameweza kufisha mwili wake pia, na hajatembea vizuri na misingi ya Mungu. Shetani akaweza kuzuru mwili wake na akapata kuufisha kwa jina la ya Yesu Kristo. Okoka leo, badilisha njia zako ili shetani asipate kibali kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asipate kibali kwenye mwili wako, kwa maana shetani anachohitaji ni kukuharibia wewe. Anahitaji kampani ya kwenda naye jehanamu, anahitaji akukoseshe na Mungu wako. Ndiyo maana unapoomba maombi yoyote anaweka pingamizi. Huyu yuko hivi, anakushitaki. Huyu anakuita Mungu Mungu, lakini anatumika na mimi. Ni mzinzi, ni muongo, ni mbea, matukano kwako hayaishi, ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea kusoma maandiko. Samueli wa kwanza 28 mstari wa 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha Hanijibu tena wala kwa maombi wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya mtu wa Mungu kupandishwa, akamwambia Sauli, kwa nini unanihangaisha? Kwa nini unanisumbua? Akasema, mimi ndiye ninayesumbuka zaidi. Wafilisti wameniinukia juu, lakini Mungu hanijibu lolote kwa ndoto wala kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Sauli tayari alikuwa ashaachwa na Mungu. Tengeneza leo maisha yako. Mungu akikuacha, utahitaji shauri na hautalipata. Utahitaji nguvu ya Mungu na hautaipata. Utahitaji aseme na wewe lakini hautampata. Kama umepata bahati leo ukamjua Kristo, ukawa na roho wa Mungu, ukaanza kwenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akija kutoka kwenye maisha yako, hautampata tena. Ng'ang'ana na wokovu wako. Ng'ang'ana na Kristo mwanzo hadi mwisho. Heri mwenye mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisifu umeanza na Mungu vizuri alafu Mungu akapotea kwenye maisha yako. Umeanza na Mungu vizuri kisha ukaenda kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza maisha yako leo. Ukiamua kutembea kwenye misingi ya Mungu, tembea na misingi ya Mungu kweli. Kumfuata Kristo peke yake, kiu inakata. Kiu, kiu, kiu gani? Hii dunia ina mambo mengi ya kufanya. Ina mambo mengi ya kufuata. Ambao wanampendeza wameamua kumpendeza Mungu kweli. Kiu ya mambo yote ya kidunia yanaisha, kwa sababu ile kumtaka Kristo tu, ile kiu ya mambo ya kidunia yanakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na kiu na Kristo muda wote, kiu na Kristo. Ng'ang'ana na wokovu. Ukimwacha Mungu kama Sauli alivyokengeuka na kuamwasi Mungu, Mungu alimkataa. Tengeneza na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu leo. Ng'ang'ana na wokovu leo. Mungu asije akakuacha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asije akakuacha kwenye maisha yako. Ng'ang'ana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama Samueli. Usiwe kama Sauli. Usiwe kama Sauli aliyeanza na Mungu, aliyeteuliwa, akapewa cheo, akapewa kila kitu, akapewa ufalme, akapewa kila kitu, kuheshimiwa, lakini hakumtambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima yake ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima yake ni kifo. Sio kifo cha kawaida, maana hiki kifo cha shetani, kifo kwenye mkono wa shetani. Heri ufe katika Kristo, sio kufa katika shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna kufa katika Kristo na kuna kufa katika shetani. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu asifiwe sana. Asifiwe Yesu Kristo. Tukasome maandiko katika kitabu cha Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuda 1:9. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yuda 1:9. Neno la Mungu linasema, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amina. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki wala kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa malaika Mikaeli alikuwa anashindana na Ibilisi ndani ya mwili wa Musa, juu ya mwili wa Musa. Musa hapa ashakufa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Musa ashakufa. Malaika wa Mungu akashuka, maana Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akashuka kulinda ule mwili.
Shetani naye yuko pale anataka utumie ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kushindana. Shetani alikuwa anajua kwa sababu Musa amefanya makosa, maana Musa alifanya makosa, ndiyo maana hakuwafikisha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi, akafa. Lakini Musa alitubu kabla ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitubu kabla ya kufa. Sasa shetani waga alikuwa hajajua kuwa Musa ametubu na ametengeneza na Mungu wake. Sasa yeye akawa anajua na kibali na ule mwili kwa sababu umekufa, alikuwa anajua umekufa, huyu mtu hajatengeneza na Mungu. Kwa kuadhibiwa kwa sababu ya dhambi, akajua tayari ana dhambi. Kumbe huyu ashatubu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndipo akakutana na Mikaeli pale ambaye ni malaika mkuu akiulinda, naye akashindana naye pale juu ya ule mwili na hakumkemea, akamwachia Mungu afanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala kumlaumu, bali alisema Bwana akukemee. Yaani hata malaika mkuu Mikaeli hakumkemea shetani juu ya mwili wa Musa, bali alishindana naye, lakini hakumwambia neno lolote lile. Maana shetani alikuwa na mamlaka ya watu ambao, shetani ana mamlaka ya watu ambao wamekufa nje na Kristo. Lakini hakujua kuwa Musa tayari alikuwa ashatubu na ametengeneza na Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka kukuonyesha hapa shetani ana mamlaka gani hapa duniani. Shetani ana mamlaka ya wale watu ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Shetani ndio kipimo cha watakatifu. Shetani ndio kipimo cha imani hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani ni kipimo cha imani. Ndio maana hata Mikaeli malaika mkuu hakumkemea shetani, bali Bwana amkemee, maana anajua huyu ni kipimo. Yupo hapa na ana mission. Ametupwa lakini anasaidia kazi ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tusome tena maandiko katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19:28. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28. 19 mstari wa 28. 19 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28. Msichanje chale yeyote kati ya nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Hapa anakwambia usichanje chale wala kuandika alama yoyote kwenye mwili wako kwa ajili ya wafu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu leo wanaenda kwa waganga, wanajichanja chale kwa ajili ya alindwe, anatengeneza ulinzi kwenye mwili wake, ulinzi kwenye mwili wake, wachawi wasimuange. Wewe unachanja chale hizo kwa ajili ya wafu, unachanja hizo kwa ajili ya wafu. Wafu kwa sababu gani? Kwa sababu unataka utegemee mizimu ili kulinde. Yaani unamkaribisha shetani alinde maisha yako, lakini shetani nakuhakikishia hawezi kuwa mlinzi wa maisha yako. Umemkaribisha ili aweze kukufikisha kwenye msiba wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unapochanja chale yoyote unajikabidhisha kwa shetani. Unapochora tatu, unapochora alama yoyote kwenye mwili wako unajikabidhisha kwa shetani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Acha, acha hayo mambo hayafai. Usichanje chale, usipeleke mtoto wako kuchanjwa chale, usichore tatu yoyote kumpendeza mwanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wanachora tatu jina la mpenzi wake, jina la mtu wake. Yaani unachora tatu jina la mtu unayezini naye, la mzinifu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awasamehe sana. Huyu unayemwandika tatu hapo ni mzinifu mwenzako. Yaani umefanya uzinzi, bado unaongeza kosa lingine la kuchafua mwili ambao ni hekalu la Kristo kwa kuchora tatu ya jina, tatu ya mnyama, tatu ya nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu awarehemu sana. Hayo ni machukizo mbele za Bwana. Amekataa. Msiandike alama milini mwenu, mimi ndimi Bwana. Amekataa. Unapochora tatu wewe sio mali ya Mungu.
Unapochanja chale, wewe sio mali ya Mungu, wewe ni mali ya shetani, maana unajikabidhisha kwa shetani mwenyewe. Bwana Yetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Unajikabidhisha kwa shetani mwenyewe. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, wala mtu arogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kufanya hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Wewe unayeroga, huo uchawi wako unaoufanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu iko kichwani mwako. Upanga wa Mungu uko kichwani kwako. Utakulalua sio muda. Acha, tengeneza na Mungu wako. Acha huo uchawi. Acha hayo mambo ya ajabu. Acha kupiga huo ramli zenu za mafundo, hiyo za ramli za mnapiga piga ramli kutabiri tabiri. Acha. Upanga wa Mungu umewaka moto juu ya watu kama wewe. Jehanamu inakusubiri. Tengeneza na Mungu leo. Ukiri na kumrudia Mungu, maana kufanya hivi ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi. Mungu anachukizwa na ramli. Mungu anachukizwa na uchawi. Mungu anachukizwa na kupandisha mapepo, wala wachawi, wala mtu aombaye wafu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Leo mtu anaenda kumuomba babu yake, anaenda kumuomba sui nani, unamuomba nani ili iweje? Mungu hayupo. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu atuhurumie sana. Wanadamu wamegeuka, wanadamu wameharibikiwa, hawahitaji tena shauri kwa Mungu, wanahitaji shauri kwa shetani. Hii ni huruma sana, hili ni huruma sana. Tengeneza na Mungu leo, tengeneza na Mungu leo, tengeneza na Mungu leo. Tubu, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Tubu, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kisha utafanyika kiumbe kipya, na Mungu ataweka ulinzi juu ya maisha yako, na shetani hatasogelea maisha yako. Haleluya! Shetani hatazuru mwili wako. Shetani hatakuwa na kibali juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Tengeneza na Mungu leo. Kama unataka amani ya moyo iliyopotea irudi, badilika, rudi kwa Kristo, utubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atakuonekania. Mungu atakuonekania. Mungu atakuonekania. Tusome kitabu cha Zaburi 106, 106 kuanzia mstari wa 28. Wakajiambataniza na pepo, wakajiambataniza na Baal-Peori, wakazila dhabihu za wafu. Wakajiambataniza na Baal-Peori, wakazila dhabihu za wafu, wakamkasirisha kwa matendo hayo, tauni ikawashambulia. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Unapojiambatanisha na shetani na kula kafara hizo za kishetani, nyama hizo za matambiko, vyakula vya matambiko hivyo, unajiambatanisha na shetani, pepo Baal-Peori, pepo huyo, unajiambatanisha na shetani, na Mungu anachukizwa na hicho kitendo, na mabaya yatakufika kama hautatengeneza na Mungu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Mabaya yatakufika, maana neno la Mungu likasema, wakamkasirisha kwa matendo hayo, tauni ikawashambulia. Tauni itakushambulia, malazi yatakushambulia, mabaya yatakufata kwenye maisha yako kama hutatengeneza na Mungu.
Ukaamua kwenda kwenye njia hiyo ya upotovuni, kula vyakula ambavyo havimpendezi Mungu, vyakula vya matambiko. Unaenda kutoa sadaka za matambiko kwa mizimu, unakula vyakula vya wafu, unatembea kwenye njia ambayo sio sahihi. Tubu leo na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Tubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Tumalize somo letu kwa kusoma kitabu cha Mathayo, kwa kusoma kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, Methali 9 mstari wa 18, 9 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, hekima ndiyo bora kupita silaha za vita. Methali. No, hii ni Mhubiri. Kumlazi. Tusome kitabu cha Methali. Methali, Methali, Methali. Methali 9:18. Neno la Mungu linasema, lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wengine wake wamo chini kuzimuni. Sikiliza neno kwa makini. Lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wengine wake wamo chini kuzimuni. Kuna watu wanaokufa wanaenda kuzimu kwa shetani. Hawa watu wanaokufa wanaenda kuzimu kwa shetani. Neno la Mungu linakwambia pengine haujui, lakini wamo wanaokufa na wapo kuzimu. Hawa wanaokufa wanaenda kuzimu. Kuzimu ni mali ya shetani. Ni hawa wanaofishwa mwili, wameruhusu maisha yao kuwa na shetani, kumtumikia shetani, na shetani ana maamuzi ya kuwafisha. Ndio maana unaona mara mtu amekufa ghafla, mtu amejiunga Freemason, mara amekufa, mara amefanya nini. Huyu anachukuliwa na shetani. Mtu amekuwa tajiri siku ngapi ngapi amekufa. Mtu amefanya nini, alikuwa anatafuta utajiri, amepotea polini, amekufa huko. Unachukuliwa na shetani, unaenda kuzimu kutumikishwa kuzimu huko. Maana neno la Mungu linasema ya kuwa wengine wake wako kuzimu. Kuzimu ni mali ya shetani. Sasa kuna watu wanakufa leo na mnaona ni mapenzi ya Mungu, lakini wameenda kuzimu kwa shetani, wameenda kutumika na shetani, maana shetani anaweza kufisha mwili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Shetani anaweza kufisha mwili. Sasa akikufisha mwili anakupeleka kuzimu. Wewe bado uko hai, roho yako bado haijafa. Siku ambayo ameipanga Mungu kuwa wewe utatoweka duniani bado haijaamuliwa. Kwa hiyo shetani anakukatisha maisha ya hapa duniani, anakupeleka kuzimu kufanya kazi na wewe. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Tubu leo na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ufanyike kiumbe kipya. Shetani hatakuwa na mamlaka juu ya mwili wako. Kama neno la Mungu linavyosema, msiwaogope wanaofisha mwili, bali yeye anayefisha mwili na roho na kuwatupa jehanamu, huyo ni Mungu mwenyewe. Lakini anayefisha mwili ni shetani. Kwa sababu huwezi upaswi kumnyenyekea shetani kisa umekosa mali, kisa umekosa mke, kisa unauguliwa, kisa una magonjwa, kisa unasumbuliwa na nini. Mtegemee Kristo Yesu, ndiye mwamba wa hayo yote, ndiye mwisho na mwanzo, ndiye Alfa na Omega, ndiye anayeweza kukuponya na kila kitu, ndiye anayeweza kukuokoa na maradhi yote, ndiye anayegawa utajiri, ndiye anayegawa kila kitu. Ni wewe kuchukua maamuzi ya kumtegemea Kristo, kurudi kwa Kristo, kisha ufanye matendo ambayo Mungu yanampendeza, utubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kisha utafanyika kiumbe kipya na Mungu atakusaidia. Mungu awabariki sana.